Kuna baadhi ya watu wanasema kwa sababu hakuabudu sanamu, kwa hiyo akitajwa badala ya kusema radhiyallahu anhu wanasema karrama Allahu wajhahu, na hii si sawa. Kwanza radhiyallahu anhu ni bora zaidi kuliko hiyo karrama Allahu wajhahu. Hilo jambo la kwanza, kwa sababu radhiyallahu anhu ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja kwenye Qur'ani akielezea kuhusu masahaba zake, laqad radiyallahu 'anil mu'minin, kadhalika was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه رضوان الله. Radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa sana kuliko kusema karrama Allahu wajhahu, ambayo haikuja katika Qur'ani wala katika Sunna. Hili ni jambo la kwanza. Kwa hiyo kutokana na manzila aliyonayo Ali bin Abi Talib, kusema radhiyallahu anhu kwake ni bora zaidi, kwa sababu sharafu ni kubwa katika hilo. Na suala la kwamba yeye hakusujudia sanamu ni kweli, na wako wengi katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa wale waliozaliwa baada ya bi'tha kama kina Abdullah ibn Abbas na wengineo, wote hawakusujudia sanamu. Wakina Al-Hasan, wakina Al-Husayn, wote hawakuwahi kusujudia masanamu hao. Lakini akitajwa mathalan Abdullah ibn Abbas hatusemi karramallahu wajhahu, wala akitajwa Al-Hasan hatusemi karramallahu wajhahu, wala akitajwa Al-Husayn, na wote ni katika masahaba na hawakusujudia masanamu. Na wengi wengi katika vijana waliozaliwa baada ya bi'tha hawakuwahi kusujudia sanamu. Kwa hiyo kuhusisha hili kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ni khurafa iliyoanzishwa na masufi wakiafikiana na mashia. Katika lakini mashia wao wanasema alayhi salam, alayhi salam. Watu wa khurafa al-khurafa hasa sufia wanasema karrama Allahu wajha, na hawana wajhi wote katika hili. Kama ni afdalia radhiyallahu anhu ndio afdal, kwa sababu ridwanullahi akbar. Na kama ikiwa kutokusujudia sanamu, wengi tu katika masahaba wakusujudia masanamu.